Wakati mwingine tena tunakutana katika Fahari Yetu. Kama unavyofahamu, makampuni haya ya Bakhresa yamejigawa katika maeneo mbalimbali. Sasa leo tuko katika kiwanda cha kuzalisha unga wa ngano hapa Buguruni. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Bakhresa Group inamiliki vinu vikubwa vya usagaji wa nafaka katika nchi kadhaa za Afrika. Viwanda hivi husaga ngano na kupata unga bora unaotumika kutengeneza bidhaa mbalimbali za nyumbani na viwandani. Kwa hapa Tanzania, Bakhresa Group kupitia kampuni yake ya SSB ina viwanda vinne vya kuzalisha unga wa ngano ambavyo ni Buguruni, Mzizima, Kipawa na kimoja kikiwa Zanzibar. Leo hii tunaangalia uzalishaji katika kiwanda cha kuzalisha unga cha ngano cha Buguruni. Kiwanda hiki kinasifika kwa ukubwa wake, lakini pia uwezo wake wa mashine zenye ubora wa kimataifa.
Got the most modern machines, and then they are very, very effective.
Hata hivyo, tuna mashine bora na za kisasa na ni imara sana.
Got the success
Pindi ngano inapotoka na vumbi, tuna mfumo wa kunyausha na kusafisha.
also system is there, the flour gathering also dust separation is there.
Kwenye kinu pia kuna mfumo wa kukandamiza vumbi. Hata kwenye ufungaji wa ngano mashine ipo.
We try our best to least this dust entering in the atmosphere, the way our atmosphere working and surrounding, etc.
Tumefanya kadri ya uwezo wetu kuondoa vumbi. Kwenye mazingira, maeneo yetu ya kazi yanayotuzunguka, yote yako safi.
It is very clean.
Biashara hii ya kuzalisha unga wa ngano ilianza miaka ya 80 na kadri miaka ilivyozidi kusogea ikaonekana kuwa ipo haja ya kupanua wigo kwa kuanzisha kiwanda kikubwa.
Actually, even now also we are trying very hard. As I told you, at the moment,
Kwa sasa tuna vinu A, B, C na D. Tunaweza kuona tumetanua wigo huu kwa kipindi cha miaka 4 hadi 5.
we expanded throughout our capacity. It is 4 to 5 years, after 5 years, one.
Kila baada ya miaka 4 hadi 5 tunaweka kinu kingine. Kwa sasa utengenezaji wa kinu A upo tayari.
Now
Tunafikiria kwamba mwaka huu wa 2024 katikati au mwishoni tutaanza kutumia kinu A.
are by the end of 2024, we will start E solid. The way the demand of the flour is going on in the market, certainly I think by the end of this 2024, we put another set of 50 metric tons, this mill in mill A.
Kwa jinsi mahitaji ya unga wa ngano yanavyokwenda kwenye soko, nadhani hadi mwisho wa mwaka huu wa 2024 tutaweka vipimo vipya vya tani kwenye kinu A.
Uwezo wa kuzalisha unga wa ngano kwa Buguruni pekee ni mkubwa sana, na hapa mkuu wa uzalishaji mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 26 anabainisha.
Kiwanda chetu iko na uwezo ya kuzalisha tons ya unga 2000 kwa siku. Hiyo inamaanisha tunatumia ngano kiasi 2500 kwa siku.
Na hii ndio uzalishaji wa unga katika viwanda vya hapa Dar es Salaam. Buguruni Flour Mill inazalisha tani 2500 kwa siku. Kiwanda cha Mzizima kinazalisha tani 500, kiwanda cha Kipawa kinazalisha tani 250, lakini Kipawa pia inazalisha tani 50 za chakiata. Kadri soko linavyozidi kukua, ubunifu unazidi kuongezeka kwa kiwanda hiki kuzalisha aina mbalimbali za unga.
Hapa Buguruni tunatengeneza bakers flour, unga kwa matumizi ya ajili ya bakery ya commercial, na tunatengeneza pia home baking flour. So unapata kama almost 90%, asilimia 90 ni home baking flour.
Tunazalisha bidhaa tofauti tofauti za unga wa ngano kulingana na matumizi tofauti tofauti ya wateja wetu. Kwa mfano, tunao bidhaa ya unga wa ngano wa bakery ambao ni PPF, Azam SBF pamoja na unga wa ngano unaitwa White Gold. Vile vile tunao unga wa ngano kwa matumizi ya nyumbani ni Azam Ngano Bora, Azam HBF.
Nikiingia asubuhi huwa kawaida tunafanya kikao, na kikao hiko inakuwa ni kupeana majukumu ya kazi ya siku ile, kujaribu kukumbushana kazi, kukumbushana wajibu wa kila mtu katika kazi. Baadaye nikitoka hapo, baada ya kikao, naenda kufanya checklist. Checklist ya machine. Checklist ya machine inakuwa ni kuangalia mashini zote ambazo zipo ndani ya production line yangu kama zipo sawa. Nitaangalia kama hazipo sawa, nitajua namna gani au muda gani nizifanyie troubleshooting au matengenezo. Lakini kwanza lazima nifanye checklist. Baada ya kufanya checklist, nitapitia magodown. Magodown ni sehemu ambayo either tunahifadhi unga ama pumba, kuangalia je, kunaendelea nini kule, unga uko vizuri, umepangwa vizuri. Vile vile naangalia Balance ama stock ambayo ipo siku ile asubuhi. Kwa mfano tutaangalia aina za unga ambazo zipo, idadi, ambapo itatupelekea tujue ni unga gani kwa ile asubuhi tuanze kuzalisha, si ndio? Ama pumba aina gani tuanze kuzalisha.
Upatikanaji wa malighafi nao ni muhimu, na hizi ndizo tu baadhi ya nchi ambazo ngano inapotoka. Nchi hizo ni Marekani, Kanada, Australia, Ukraine, Urusi, Lithuania na Ujerumani. Kila kazi haikosi changamoto, ambayo pia foleni kubwa ya barabarani nayo ni mojawapo.
Changamoto ya umeme wa uhakika. So unapata kama planning ya production inakuwa shida. Saa zingine unapanga tutaiendesha hivi na hivi na hivi, requirement, demand ya marketing iko hivi na hivi, lakini ukifika then umeme hakuna. Schedule hiyo saa zingine haingii vile wameipanga. Nafikiri wao pia wako na changamoto. Changamoto ya pili, location yetu mahali kiwanda iko, unapata kama gate ina open to the main road, the export corridor kutoka bandarini kuelekea nchi zingine na Tanzania zingine kwa ujumla. So unapata kama kuna foleni kabisa jioni na asubuhi, na saa zingine kuna foleni mpaka hata saa 5 usiku, saa 4 usiku, nategemea.
Changamoto zinatokea kwa sababu hii ni sehemu ya production. Kuna changamoto either zitatokea za machine, kuna changamoto zitatokea labda za software, kuna vile vile changamoto zitatokea za watu, jinsi ambavyo utakuwa una manage, si ndio? Kwa hiyo kama kuna changamoto ile asubuhi ikitokea, tunaangalia, tunapanga kutokana na priority. Je, ni changamoto gani tuanze kuifanyia kazi mapema, si ndio? Changamoto ambayo itahusu uzalishaji wenyewe kama uzalishaji, of course itaanza kuishughulikia mapema. Lakini vile vile kuna changamoto zingine ndogo ndogo ambazo hazitahitaji labda aidha muda mrefu ama hazitatusababishia mashine labda kuzima, hizo tutakuja kuzishughulikia mwishoni. Lakini vile vile hizi ni mashine ambazo zinatumia umeme, na ile frequently cut off inaweza kusababisha madhara kwenye mashine.
Tunapofika asubuhi, kitu cha kwanza kabisa tunaangalia ratiba ya uzalishaji wa unga wa ngano ambayo inafuatwa kwa siku hiyo. Tunahakikisha kwamba wanachokisema kule ndicho ambacho wanatakiwa wakifanye. Kama watasema wanazalisha unga wa ngano kwa ajili ya mikate, basi tutachukua yule ngano yenyewe ambayo wameiandaa kwa ajili ya kutengeneza unga, tutaihakikisha kwamba kweli ni safi. Lakini pia tutachukua na unga wenyewe ambao wamekwisha usaga, tutahakikisha kwamba kweli ule unga umekidhi viwango vya bidhaa husika ambao wanataka kuizalisha. Kwa kama ni bidhaa labda ya unga wa ngano kwa ajili ya mikate, tutafanya zile testi muhimu ambazo zitathibitisha kwamba unga una vile vigezo ambavyo vinakidhi unga wa mkate. Lakini pia tunafanya na mkate wenyewe. Tukishajiridhisha hapo, then ule unga tunaruhusu utoke kwenda sokoni.
Mikakati ya kiwanda hiki ni kuongeza uzalishaji kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuwaendeleza vijana katika sekta hiyo, kwani ndiyo taifa la kesho.
Challenges are there always, but once we face it, then that is our success.
Changamoto zipo kila siku. Pindi tunapokabiliana nazo, basi hayo ndio mafanikio yetu. Changamoto kama vile ngano. Unajua ngano inayozalishwa ndani ni kama hakuna, inapuuzwa na tunategemea ngano ya kuagiza, na inahitaji mipango mizuri kama kutoishiwa ngano au kuingiza ngano nyingi kisha hifadhi zetu zikajaa. Hiyo ni pia ni changamoto.
It's also a problem. Main issue now you see, when ships are coming now normally, then they have to wait maybe for
Jambo kubwa kwa sasa, wakati meli zinapotua, inatupasa kusubiri kwa wiki nzima au siku 10, ama wakati mwingine ngano inaanza kumea pindi inapokuwa bandarini.
It's a very big challenge for us now. Our target to discharge about 12,000 metric tons per day. But somehow we are doing maybe 1 day or 2 day. Otherwise,
Kwa kweli, lengo letu ni kutoa tani 12,000 za ujazo kila siku. Kwa namna fulani, Tunafanya hivyo kwa siku moja au mbili.
Traffic jams,
Tofauti na hivyo ni tani 6,000 au 7,000, kitu kama hicho.
at the is a big challenge for us.
Kufuatia foleni barabarani, msongamano bandarini, kwa sasa ni changamoto kubwa kwetu.
Silo just opposite
Na katika kuliweka hili sawa, tumejenga ghala mkabala na bandari ambayo inatunza tani 60,000, kisha tunaitoa pindi tunapokuwa tumepokea vitendea kazi.
storage.
Hatukutani na foleni.
Just the
Kawaida tunatoa 50% ya mzigo wote. Tunaipeleka kwenye ghala la Kurasini, pindi meli ikiondoka tunaanza kuhamisha. Muda wote huu tunakuwa tumetingwa na kupokea mzigo.
silo, then 50% we bring the mill. And when ship has gone, then we start transferring it. Thus all the time we are busy in receiving the wheat.
Kwenye operations niko na wasaidizi millers kama 10 na niko na wasaidizi head millers wawili, and then niko na supervisors kama 10 pia, nategemea section kwa sababu packing niko na mill ingine pande hii na niko ingine pande ile, so pande ile niko na supervisors wa packing, pande hii ingine niko na supervisor wa packing, then niko na supervisors wa intake. So definitely kama wafanyakazi wote ni kama inafika like 200 na kitu, which could be on payroll, which are on payroll and zingine. Kwa waendesaji wa masini bado hatuna wanawake wanaendesha masini, lakini tunatarajia kwa maybe kwa the next group ya trainees ile nitachukua, natarajia kutafuta the right skills, maybe tuchukue wanawake at least 2 ladies, tuone kama tunaweza train wakuja waiendeshe masini.
Kitu kikubwa ambacho kilinipelekea nikajiunga na industry ya milling ni uwepo wa knowledge mbalimbali ambazo zinakuwa zinasaidia katika kuendesha hii milling industry, kwa sababu mimi ni graduate wa mechatronics. Kwa hiyo katika milling industry naweza kuapply knowledge yangu katika upande wote wa mechanical part na electrical part katika kufanikisha uzalishaji wa unga. Ndio maana nikaamua kuchagua hii industry ya milling.
Suala la afya nalo ni muhimu, ambapo virutubisho kadhaa huongezwa kwenye unga.
Kuna virutubishi utafiti imefanywa ilibainisha kuwa hazipatikani kwa sababu kwa ajili ya chakula, so wasayansi waliona hizo virutubishi tuongeze kwa unga, so tunaongeza iron, vitamins kwa hizo kwa unga. Unga yote yenye inatoka iwe lazima iwe fortified, and we complying with that. Tuna submit report kwa TBS pia kwa ukaguzi, na machine imewekwa in such a way that hakuna saa mtu anaweza tengeneza unga bila kuwa fortified.
Kwenye namna ya kwanza ambayo ni ya kwenye malighafi, huwa tunaangalia pale ambapo kwamba tunapokea ngano yetu, yani raw material ambayo ndio malighafi yetu. Inapofika huwa tunaangalia imekidhi vigezo vyetu na vigezo vya serikali, yani tumecomply kwa vigezo vya serikali na vigezo vyetu. Kwa inapofika tunachukua sampuli, tunaiangalia physiochemical na microbiological kama iko sawa ama haiko sawa. Namna ya pili ni kwenye uzalishaji, yani production. Huko ni ambapo kwamba unga uko tayari, huwa tunachukua sampuli na kuiangalia kwamba iko sawa ama haiko sawa. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya upakiaji, ambapo huwa tunachukua sampuli na kuiangalia kama imekidhi kwa upakiaji ama haijakidhi kwa ajili ya kupakiwa.
Mojawapo ya sifa za makampuni haya ni ubora, na hapa vipaumbele vinatajwa katika suala zima la kuangalia ubora wa unga, lakini haswa nini siri ya mafanikio?
Wasisite kufika katika kiwanda chetu kujionea uzalishaji wetu wa unga ambao unaendelea, lakini pia kufika kwenye idara yetu ambayo inatoa pia ushauri wa jinsi ya kutumia unga ambao unazalishwa. Kuna wateja wengi unakuta anachukua unga ambao sio, anapata bidhaa ambayo pia sio. Kwa hiyo tunamkaribisha sana aje ajionee mwenyewe na ashuhudie kwamba unga gani unamfaa sana kwenye bidhaa husika na atatumia vipi ili aweze kupata mafanikio. Karibuni sana.
Siri ya mafanikio yetu ni mikakati madhubuti ambayo tuko nayo katika kutumia vifaa vilivyo bora na wataalamu ambao kwamba wamebobea katika fani ya kudhibiti ubora na usalama wa unga wa ngano.
Kama mimi kipaumbele changu kikubwa ninapoingia asubuhi baada ya kikao na kila kitu ni kuangalia, je, mashine zetu zinaenda vizuri? Mashine zetu zinaenda vizuri ina maana kwamba Mashine ya kusafisha ngano cleaning iko sawa. Milling, mashine yetu ambayo inasaga ngano ambayo inatupatia unga iko sawa, na vile vile extraction. Extraction ni kile kiwango cha uzalishaji wa ile mashini yangu kinaenda vizuri. Ina maana kama extraction yangu ama uzalishaji, ile capacity ya uzalishaji wa ile mashine itakuwa ndogo, ina maana hicho ndio kitakuwa kipaumbele changu cha kwanza. Nitaanza kufuatilia mashine. Je, ni nini kinatupelekea mashine inazalisha kiwango kidogo cha unga kuliko ambavyo tunatarajia?
So every market has competition. Azam Flour has its own competition from many years now. But then what makes you stand against competition is how much people love you, how much your brand is loved, how much your brand commands loyalty.
Kwa hiyo kila soko lina ushindani. Unga wa Azam una ushindani wake wa miaka mingi sasa. Lakini kinachokufanya usimame dhidi ya ushindani ni jinsi watu wanavyokupenda.
So Azam Flour has been a part of every Tanzanian life, and the quality of product that make has made an impact on the life of Tanzanian.
Ni kiasi gani chapa yako inapendwa, ni kiasi gani chapa yako inaamuru uaminifu. Hivyo unga wa Azam umekuwa sehemu ya maisha ya kila Mtanzania, na ubora wa bidhaa tunazotengeneza, watu wanaopenda unga wa Azam.
So they love Azam Flour. So the loyalty that we have built over a period of,
Uaminifu tuliojijengea kwa kipindi cha miaka mingi ndio unaotuweka wazi katika ushindani wa soko nchini.
but then consumers, they are loyal to Azam Flour.
Lakini pia watumiaji wengi wanauamini unga wa Azam.
Ili bidhaa iweze kuingia sokoni, zipo hatua muhimu zinatakiwa kufuatwa.
Kwanza kabisa, product zetu ziko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama millers tunahakikisha ngano yetu inasafishwa vizuri. Vitu vyote ambavyo tunatakiwa tuvitoe kwenye ngano tunavitoa ili kupata ngano ambayo ipo safi, ambayo ndio tutaitumia kama raw material kwa ajili ya kuzalisha unga wa ngano. Pili, usafi wa mashine zetu. Usafi wa mashine zetu, kufuata ratiba za usafi za mashine zetu, ambapo itapelekea tupate mashine au tupate unga ambao uko katika kile kiwango ambacho tunakitarajia. Vile vile tunahakikisha kwamba handling au vile tunavyoishughulikia hiyo product yetu kuanzia kwenye packing mpaka storage, tunahakikisha hakuna cross contamination ambapo inatokea kwenye mazingira ya uzalishaji kwenda kwenye product. Na vile vile kwenye ile storage yenyewe tunahakikisha kwamba tuna store unga kulingana na vile ambavyo inahitajika. Kwa mfano, hata tukidispatch unga tunafuata FIFO, first in first out, ambapo inapelekea kwamba tunatoa product ambayo ipo katika kiwango kizuri au chenye ubora.
Kwa upande wa usafirishaji tuna magari ambayo ni kuanzia tani 5, tani 10 na tani 29 ambayo tunasambaza vizuri, ambayo hii inatuwezesha upande wa dispatch kufika lengo ambalo ni nzuri, ambayo tunafika tani karibu tani 2000 na 2000 kamili, kama dispatch itapochanganya zaidi mpaka 2500 kwa siku. Kwa kushirikiana upande wa transport ndio imetuwezesha kufika level hiyo.
Lakini nao madereva wanasemaje?
Mwanzo tulikuwa tunakwenda Malawi, tunaenda Zambia, tunaenda Uganda. Kwa sasa safari zetu tunaelekea Rwanda. Bidhaa za Bakhresa kwa kweli ziko juu, kuanzia unga, maji na vitu vingine.
Pamoja na kuwepo kwa mafanikio, changamoto mbalimbali zinawakuta madereva hao.
Changamoto ya kwanza ni jamu ambayo tunaipata tukitokea bandarini wakati tumepakia. Hiyo ni changamoto na imechukua muda mrefu sana, lakini nyinginezo hizo za kawaida tu,
Hata hivyo, ushirikiano katika eneo la kazi nao ni muhimu.
kwa sababu kwanza dhamana tuliopewa na kampuni ni kubwa sana, kuanzia gari yenyewe mpaka mzigo, na tunapaswa kujenga ushirikiano. Unapomkuta mwenzako labda amepata tatizo njiani, basi bila kusita unatakiwa usimame uweze kusikiliza au uweze kujua mwenzako amepatwa na tatizo gani. Kama ni tatizo la kuweza kumsaidia, msaidiane mpaka tatizo liishe. Kama ni tatizo ambalo huwezi kumsaidia, basi mnaitaarifu ofisi, inachukua hatua.
Mikakati kabambe imewekwa ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa kiwanda na uzalishaji.
Sisi kama kampuni ya Said Bakhresa tuko tayari kuzalisha unga wa ngano wote ambao wateja wetu watakuwa wanauhitaji na wanaupenda.
Yeah, customers also, our marketing team is there. They are in touch with customers, and then They note their orders and we supply also.
Timu yetu ya masoko iko pamoja na wateja, wananakili wanachotaka na wanawasambazia kwa wakati.
Then they are approaching all the time.
Kila wanapokuwa sokoni, wakienda na kutoka kwa wateja, wanajitahidi sana kuwaridhisha, kuanzia ubora wa unga, mahitaji, usafiri, kuhakikisha wanapata bidhaa kwa wakati na kadhalika.
They are in the market going from customer to customer and trying very hard to satisfy their customer from the flour quality, from their requirement, their transport, etc. We ensure that they get the product on time.
Makampuni haya pia yanasifika kwa kuwajali wafanyakazi, kwani endapo wamepata dharura ya ghafla ya kuumwa, lipo eneo maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza.
Hapa ndio eneo la zahanati ya Buguruni, ambao kama kuna wagonjwa, kama kuna ajali inapatikana, wanakuja kupata huduma ya kwanza, na kama hali ni sio nzuri, wanapelekwa hospitalini.
Lakini pamoja na hayo, usalama, nidhamu na elimu pia hutolewa kwa wafanyakazi. Lengo tu ni kuhakikisha kazi zinafanyika kwa ufanisi mkubwa.
Katika upande wa nidhamu, tunashukuru wafanyakazi wetu ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu, na kesi za nidhamu kwetu ni nadra sana kuzipata. Na katika issue za training, utoaji elimu kwa wafanyakazi zipo na ipo kitengo maalum, tuna HR maalum katika idara ya rasilimali watu, yeye anahusika na utoaji wa training kwa wafanyakazi, na mara nyingi tunazifanya mara kwa mara. Katika branchi zote za Bakhresa, katika upande wa milling, kiwanda cha Buguruni ndio kiwanda kikubwa kuliko viwanda vingine. Na ni kiwanda ambacho kinapokelewa sana na wageni wengi. Kuna wageni mbalimbali wa kimataifa na wa kitaifa wanakuja kukitembelea hapa. Kwa hiyo ni kiwanda cha mfano na ni kiwanda bora katika viwanda vyote Tanzania.
Kama unavyofahamu, kiwanda hiki kinasifika kwa teknolojia ya hali ya juu ambayo inatumika katika kiwanda hiki. Hebu tuangalie leo teknolojia gani ambayo tunakuletea.
Kwamba hili ndio lango kuu ambalo magari yanayoleta mzigo yanaingilia hapo. Ndani ya lango hili kuna eneo maalumu ambalo ni shimo. Hilo shimo ndio gari iliyopokea huo mzigo inamwaga hapo. Ikishamwaga hiyo gari hapo, hapo ndani ya hilo shimo kuna mashine inaitwa conveyor. Hiyo conveyor ndio inaisukuma hiyo ngano kwenda kwenye hatua nyingine ya mashine ambayo inaitwa ni elevator. Hiyo elevator yenyewe inachukua huo mzigo kwa ajili ya pre-cleaning, kwa ajili ya usafi, inapeleka mpaka floor ya 7. Huko kwenye floor ndio inakutana na mashine maalum ambayo ni kwa ajili ya usafi wa awali, inaitwa drum sieve. Baada ya huo usafi wa drum sieve inakwenda kwenye usafi mwingine. Hiyo drum sieve kazi yake ni kuondoa zile takataka kubwa ikiwemo mawe, magunzi, mbao ambazo mara nyingi sana huwa zinasafirishwa pamoja na ngano. Ikitoka kwenye drum sieve inakuja kwenye stage nyingine ambayo inaitwa aspirator. Hiyo aspirator yenyewe jukumu lake kubwa sana ni kwa ajili ya kuchenjua takataka nyepesi kama makapi na mavumbi. Baada ya kutoka kwenye aspirator ndio hiyo ngano inakwenda inapitia kwenye magnet ambako tunatoa takataka aina ya chuma. Baada ya kupita kwenye magnet ndipo inakwenda kwenye scale. Hiyo scale kazi yake ni kwa ajili ya kumonitor uzito wa mzigo kwa hiyo siku ama kwa hayo masaa au kwa huo muda ambao tutaendelea kupokea mpaka mwisho wa zoezi unapokamilika.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, leo katika mtu wetu wa mfano wa kuigwa, hebu tuangalie ni nani ambaye tunakuletea. Ali Asgar Mukadam, afisa mtendaji mkuu wa Said Salim Bakhresa Company Limited, msomi na mwenye taaluma ya fedha na uongozi. Ndoto yake ilikuwa ni kuwa mhandisi, lakini akajikuta kabobea kwenye sekta ya fedha na amehudumu kwenye makampuni haya zaidi ya miaka 24, na leo hii ndio mfano wa kuigwa, kwani umahiri wake na utendaji kazi wake katika kusimamia makampuni haya ndio umemfikisha hapo alipo.
I was fortunate that in my early part
Naweza kusema nilikuwa ni mwenye bahati.
closely with Mrs. Bakhresa, Abubakar Bakhresa, both visionary, ahead of their time, having a sharp business acumen, guided me to understand about how the business operates in Tanzania.
Maisha yangu ya awali kwenye kazi, nimefanya kazi kwa ukaribu na Mzee Said Salim Bakhresa na kwa sasa Abubakar Bakhresa. Ni wenye maono ya mbali, wenye ufahamu mkubwa wa biashara na wameniongoza kuelewa namna biashara inavyofanyika Tanzania.
My only advice will be that whatever you do, take the ownership.
Ushauri wangu pekee ungekuwa kwamba chochote unachofanya, chukua umiliki, fuata mazoea mazuri, jifunze mazoea mazuri Na fanya kazi kwa moyo wako, akili na mkono wako. Na unapoota ndoto, ota ukiwa macho ili ndoto zako ziungwe mkono na hatua pamoja na juhudi zako.
Action and efforts.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa katika kiwanda cha kuzalisha unga wa ngano kilichopo hapa Buguruni jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea Fahari Yetu, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, hadi wakati mwingine.